Una mipango katika maisha yako? Yani tunapoanza ile tarehe 1 kila mwaka na nini, vipi ni mtu mwenye kukaa na mipango kwamba bwana, mwaka huu mimi nina plan kufanya kitu fulani. Sasa Mondi yeye, moja ya mpango wake mwaka 2023 ni kuongeza mtoto, kupata mtoto. So kiachana wanaye alionao, basi anataka kuongeza mtoto mwingine. So hiyo ni mipango ambayo ya mtu mzima Diamond Platnumz, na and of course mipango yake iko sawa. Mimi naweza nikasema iko sawa kwa namna ambavyo yeye amepangilia kwa mtazamo wake, ingawa mimi nina mipango yangu, wewe una mipango yako. Lakini kuna kitu ambacho pia kitakupa dira kwamba unapomzungumzia Diamond Platnumz ni mtu mwenye mipango safi. Hebu tazama mwaka huu kafanya ngoma zenye ukubwa halafu zenye mafanikio makubwa sana. Na hivi tunavyozungumza na wewe, kuna ngoma inaitwa My Baby inakimbiza na inaendelea kufanya vizuri sana. So tumetoka Yatapita, tulipoanza mwaka tu Yatapita, tukaenda pale Zuena. Ukiangalia hizi ngoma ninavyokuambia, all digital platform ukienda utakuta zinafanya vizuri sana hizi ngoma mbili, lakini pia My Baby vile vile. Hasa hiyo ni mipango ambayo mtu anakuwa anaiweka. Sasa anatufundisha nini katika harakati tunazofanya? Aidha mwanangu ni mfanya biashara, uko zako skuli skuli, mwanangu, hebu fanya kitu kimoja, design kama unachora ile ramani, au sio? Chora ramani mwanangu, mwisho wa siku huwezi kufeli katika mipango. Kwa nini? Kwa sababu tayari umeshaweka dira, kwa hiyo unakuwa unapita kwenye michoro ile, na ndio maana Diamond Platnumz Chibu Dangote anakwambia hivi, 2023 ni mwaka ambao unahitaji mtoto. Kwa hiyo hicho ni kitu ambacho yeye kakipangilia. Tutajifunza nini wanangu? Tuendelee ku keep struggling, tuendelee kuhustle, tuendelee kuthamini kazi zetu tunazofanya washikaji zetu, lakini pia tusikate tamaa kwa changamoto ambazo tunakutana nazo katika maisha, kwa sababu hatuwezi kukimbia. We can't learn, we can't learn, but tunatakiwa tu solve tatizo. Kwa hiyo vitu kama hivyo. Wewe wanangu, we kama kawa.